Unazaa hatari. Muona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani. Sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo. Hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu na watu wanaona wanasikia. Sasa utafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo kuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukana kwenye mtandao. Kwa hiyo wacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza mkataniana, mnaweza mka, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe.
Mashallah. Kaka Haji, nikupe pongezi kwanza. Hii ni mara ya pili unafanya kitu kama hiki kwa ajili ya swala zima la kusoma Qur'ani kwa mastaa. Imekuwa ya utofauti. Natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa ulifikiria mpaka ukaamua kuweka Haji Manara Foundation na lakini pia wanasoma Qur'ani wahusika wakubwa ni mastaa na sio watu wa kawaida?
Mashindano ya kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi.
Naam.
Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi za ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema, wakatumia huo umashuhuri wao? Shida sisi hatuwatumii watu maarufu kuseta ajenda zetu. Siku hizi nimeona vyama vya siasa vinawatumia. Chama changu cha Mapinduzi sasa hivi kikiwa na jambo lolote wanakuwepo kina Diamond pale, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy. Hata na sisi tunaona katika upande wetu tunaweza tukawatumia hawa hawa kama wanavyotumika katika mambo mengine ya kijamii kumotivate, kuinspire vijana na watoto kupenda kujifunza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kweli mwaka jana tulifanya vizuri, ingawa mwanzo nakwambieni hakuna changamoto niloipata kama Ramadhani ya mwaka jana. Yaani kutoka kila pembe unashambuliwa, unaita mastaa wenzio, rafiki zako, mkafanya showing off na maneno akawa mengi. Walikuja wamependeza, walikuja kwa nidhamu, wakakaa mpaka mwisho, tukafanya jambo kubwa. Kuna watu walizuiwa mwaka jana hata kutoa tu contribution yao, wakaambiwa unajua huyu Haji anaenda kufanya jambo la kiuni, mtaharibu Ramadhani za watu na nini. Taasisi kubwa. Sasa nilipopewa ile tuzo na Mufti, nikawatumia wale waliozuiwa, nikamwambia mmeona hii? Nyie huyu
Wale ambao wana maswali kidogo tungeuliza yanahusiana na kuhusu mashindano hayo ya Qur'ani, lakini pia kama una tutaruhusu maswali machache nje ya hili. Nasubiri mikono yenu.
Sawa. Mimi naitwa Isco kutoka Karima Story. Mimi nilikuwa na maswali mawili. Mshindi umesema kwa safari hii atapata safari ya kwenda Umra, ambaye ni mshindi mmoja.
Sasa watu wanaweza wakajiuliza kidogo kwamba mtu mmoja kama mbona kuna kaupendeleo hivi, kwa nini labda asingekuwa watu wawili au kukawa na zawadi tofauti kwa mtu wa pili labda na watatu, kwa nini mtu mmoja tu? Lakini ndugu yangu Kendrick hapa amesema unaruhusu swali nje ya mada yetu. Najua Haji, wewe ni mtu pia wa mitandao ya kijamii, unapita na unaona kila kitu kinachoendelea. Natamani kusikia kauli yako kuhusiana na kauli pia ya aliyewahi kuwa mke wako Rushaynah, ambaye kuna voice note pamoja na chats ambazo najua wewe ni mtu wa mitandao, pengine umekutana nayo, unaweza pia ukatuambia chochote.
Hili la kwanza labda sikulifafanua, tumetangaza zawadi kuu ya namba 1, lakini lazima, na nimesema kutakuwa na zawadi nyingine kwa washindi, lakini na washiriki wote, kwa sababu hawa wanaenda kufanya kazi ya Mungu, hawa wanaenda kufanya kazi ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ile tendo la kushiriki tu lazima tukuriward. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ndiyo itakayokuwa hiyo ya mtu kwenda Maka, lakini tutakuwa na zawadi nyingine tofauti tofauti kwa washiriki au washindani watakaoshika nafasi ya pili, ya tatu na kadhalika. Swali lako la pili, ingawa liko nje ya mada, lakini sio kila jambo lazima tujibu. Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Sasa lazima kwa hiyo kuna kumsema, huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi mnapenda story hizo, ndio kiende. Sasa hatuwezi kujibu, namwachia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wao walio bora zaidi.
Labda samahani Haji, nijazie hapo hapo, labda nijazie hapo hapo.
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Sisi ni binadamu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimewaumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo yeye aliyetuumba ana sababu zake, na wewe ulioumbwa ukajiona bora zaidi, basi jua ana sababu zake. Lakini hatari kumkufuru Mungu, sisi tunazaa hatari. Muona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani. Sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo, hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu na watu wanaona wanasikia. Sasa utafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo kuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukana kwenye mtandao. Kwa hiyo wacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza mkataniana, mnaweza mkaa, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe.
Mashallah. Kaka Haji, nikupe pongezi kwanza. Hii ni mara ya pili unafanya kitu kama hiki kwa ajili ya swala zima la kusoma Qur'ani kwa mastaa. Imekuwa ya utofauti. Natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa ulifikiria mpaka ukaamua kuweka Haji Manara Foundation na lakini pia wanaosoma Qur'ani wahusika wakubwa ni mastaa na sio watu wa kawaida?
Mashindano ya kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi. Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi za ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema, wakatumia huo umashuhuri wao? Shida sisi hatuwatumii watu maarufu kuseta ajenda zetu. Siku hizi nimeona vyama vya siasa vinawatumia. Chama changu cha Mapinduzi sasa hivi kikiwa na jambo lolote wanakuwepo kina Diamond pale, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy. Hata na sisi tunaona katika upande wetu tunaweza tukawatumia hawa hawa kama wanavyotumika katika mambo mengine ya kijamii kumotivate, kuinspire vijana na watoto kupenda kujifunza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kweli mwaka jana tulifanya vizuri, ingawa mwanzo nakwambieni hakuna changamoto niloipata kama Ramadhani ya mwaka jana. Yaani kutoka kila pembe unashambuliwa, unaita mastaa wenzio, rafiki zako, mkafanya showing off na maneno akawa mengi. Walikuja wamependeza, walikuja kwa nidhamu, wakakaa mpaka mwisho, tukafanya jambo kubwa. Kuna watu walizuiwa mwaka jana hata kutoa tu contribution yao, wakaambiwa unajua huyu Haji anaenda kufanya jambo la kiuni, mtaharibu Ramadhani za watu na nini. Taasisi kubwa. Sasa nilipopewa ile tuzo na mufti, nikawatumia wale waliozuiwa, nikaambia mmeona hii? Nyie, huyu ndio mufti wa nchi, kaliona umuhimu wa hili jambo. Nchi yetu unajua, wakati mwingine hata ukiandaa jambo jema kwa nia njema, bado watatokea watu wa kupinga. Lazima ndio nchi yetu, lakini lazima tu ndio sasa tutaenda wapi? Ndio Tanzania yetu na watu ndio wetu. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi maandalizi karibu yote yamekamilika. Tutaendelea kutoa updates kwa kadri tutakavyokuwa tumejaliwa.
Manara Foundation pamoja na Manara TV. Ndugu Haji Manara, mbele yako ni waandishi wa habari wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kukusikiliza, kwa hiyo tunakukaribisha.
Asante. Waandishi, mna principle moja sijui tulianzisha, nadhani kabla yetu sisi walianzisha kaka zetu, na naendelea na sasa umekuwa utamaduni kwamba mtu akija kwenye press yule mzungumzaji hata akiwasalimia mnakuwa mjibu. Sijui nani kawaambia hili ndio jambo sahihi. Salamu haihusiani na uandishi wako. Salamu aleikum. Huo ndio uandishi. Naitikia. Naona press nyingi mkiuliza salamu na ipaka vile mko serious sana, maana yake hatuitikie hata salamu sisi. Ndugu zangu wanahabari, kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wangu kwa short notice ya leo kutoka saa 4 mpaka saa 7 hii saa 8 na karibia kufika hapa. Najua hamu yenu kunisikiliza na ongea vitu gani. Kama ilivyo desturi, mshakuwa na hisia leo aje tenda kuongelea hiki, mwingine hiki, mwingine hiki, lakini surprise ni kwenu. Leo nimekuja hapa nikiongozana na mke wangu ambaye ndio makamu wa mwenyekiti wa taasisi ya Haji Manara Foundation, lakini na operation manager wa Manara TV. Tuko hapa kuzungumzia jambo ambalo mwaka jana tulilifanya na mwaka huu tutalifanya inshallah.
Kupitia Haji Manara Foundation tuliandaa mashindano ya kusoma